Ni maisha ya kwake Harmonize kutoka huko nchini Marekani baada ya kutoa nyimbo yake ya Morning Call. Sasa amekuja na challenge hii huko mjini TikTok. Hii inamuonyesha kwamba akiwa ametoka kulala asubuhi na mapema, simu yake imekuta kwamba hana hata message ya mpenzi wake. Nini ambacho Harmonize anajaribu kufanya kwa ajili ya mashabiki wake waliopo huku Tanzania na nchi za wenzetu? Harmonize anachojaribu kukifanya ni kuwa motivate na kuwaweka aware kwamba nyimbo hii ipo kwa ajili ya wanawake na pia ipo kwa ajili ya wanaume, na pia ambacho anajaribu kukifanya na kufanya nyimbo hii iweze kwenda viral kama ilivyokwenda Singleagain. Hichi hapa ni kipande kimoja ambacho yeye mwenyewe amekifanya, na kipande hichi kinaonyesha kwamba yeye huwa ni mtu wa gym, anajiandaa kwenda kwa ajili ya gym, na baada ya hapo akaenda kwenye simu yake yenye kinanda, na baada ya hapo anajaribu kumwomba mwanamke wake, je, ampigie baki, lakini kulingana na kwamba hakumpigia, basi Harmonize challenge ikawa inaendelea. Challenge ilivyoanza kuendelea, basi style aliyoamua yeye Harmonize kwa ajili ya mashabiki zake, basi ameamua style ya namna hii, lakini mashabiki nao wamekuja na style yao. Kila mtu ana creativity yake. Sasa Harmonize anahitaji creativity ambayo ni kubwa zaidi ili kuifanya nyimbo hii kwenda more viral. Sasa sijui nani ambaye atashinda mpaka hivi sasa na nani ambaye atashindwa. Je, watakaoshinda, je, ni kweli Harmonize kama alivyo plan kufanya nao video, je, atafanya nao au la? Lakini mimi ni kupromise, yawezekana ni kweli kwamba watafanya naye video, kwani Harmonize amekuwa hana promise ambazo ni za kubabaisha. Promise zake nyingi sana zimekuwa ni za kuwathibitishia watu wengi na kuwa prove wrong wale ambao walikuwa ni maadui zake. Ibara, mimi sitakuwa na mengine mengi. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.